Imetoka pacha. Kwa maana yake mechi inayofika kwa Madiba ni mechi mpya. Yaani mechi ambayo ni mpya kabisa, haina mwenye faida sio nini na nini. Ila pressure itakuwa kwa sababu sisi tukifunga goli moja tu tayari mzigo umeshakuwa mkubwa kwao. Mechi kisha moja moja imetoka wao. Kwa hiyo matokeo mazuri kabisa.
Mnaenda kusukuma kupata goli la mapema. Kama klabu ya kigeni.
Hali ile kiufundi kukosekana kwa sababu Mokoena katika press alikuwa anajiandaa kukutana na watu kama kina Pacome. Kukosekana kwao kiufundi labda imemwasili hiyo.
Na sisi mimi niwaambie wiki yote hii tumefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana ya kimpira kuhakikisha tunajenga wachezaji wetu kwanza kimya kimya, lakini tunalinda kambi yetu isizungumziwe sana, kwa sababu mlikuwa mnafahamu mpaka tunakwenda siku ya mchezo leo, nyinyi wote mlikuwa mjui kama Pacome hawezi kucheza, mlikuwa hamjui kama Aucho hawezi kucheza, pengine mlikuwa mna guess kuhusu yao, lakini tulikuwa tunajaribu kuweka mazingira hayo kwamba hawa watu wapo, ili at least msianze kuleta pressure kwamba watapewa nafasi. Hivi imagine leo hii nyinyi mngekuwa mnajua wote Aucho hayupo, mngeanza kumzungumzia Mkude hapa, mngempanikisha kweli kweli. Lakini tumecheza mind vizuri, tumejaribu ku control temper kwenye kambi yetu na Mungu ametulipa. Watu ambao tumewapa nafasi, Dickson Job kama beki wa kulia amedeliver vizuri, hatujaweza kuconcede goli. Mbungi inahamia kwao. Nawaambia hivi, Mbungi inahamia kwao kwa Madiba. Tutakwenda kuruka hapa.
Max kama kazaliwa upya leo, umemwona?
Huyu ndo Max ambaye sisi tulikuwa tunamsubiri na ameonyesha kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo tukifika kwa Madiba tunakwenda anaongezeka na bwana, unajua Madiba na amnao kwa sababu wanaongezeka watu wetu pale juu, unajua. Subiri mtakuja kuona nyewe.
Ali
Kiasi gani